Sawubona, Molo, Kunjani, Dumela, habari Tanzania, Afrika nayo dunia. Naitwa Matukio ya Manuel Afrika Nyande Mchuma. Hii ni Matukio Simulizi Yangu, kila Jumanne kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Takriban miongo mitano na ushee iliyopita dunia ilibarikiwa kuwa naye Abdul Juma Isack Luninze, Mbale Jinja mpaka Singidani, kama mtu mwingine yoyote vile, akiwa amepitia mengi ya kufurahisha, lakini mengine mengi ya kuweza kumtia msongo wa mawazo kama si kuhuzunisha. Alijifunza nini? Atatufunza nini? Alisimamaje? Aliwezaje? Na kipi kinachokuja mbele katika maisha yanayoendelea? Matukio ya Manuel Afrika Nyande Mchuma, Matukio Simulizi Yangu, kila Jumanne hapa hapa Simulizi na Sauti. Tukutane matukioni. Abdul Juma Isack Luninze, baba shikamoo.
Naam, marhaba marhaba.
Karibu sana kwenye kipindi, tunafurahi sana kuitikia wito na kuwa nasi siku ya leo kama wanao.
Asante sana, nashukuru. Asante, nashukuru sana. Kikubwa kushukuriwa sana Mwenyezi Mungu mpaka tumekutana kwa muda huu. Nashukuru sana. Mwenyezi Mungu acha asifiwe.
Labda kwa kifupi watu wangetaka kukufahamu tu, Abdul Juma Isack Luninze ni nani?
Abdul Juma Luninze ni kama Abdul Juma, mimi ni mzaliwa wa Ocean Road, nimekulia mtaa Pemba na Kongo. Maisha yangu yamekuwa pale, nimekulia pale nikiwa mwenyeji wa Dar es Salaam kusema kweli.
Na labda ukiangalia maisha yako kwa kifupi tu tangu ukiwa mdogo mpaka sasa hivi, matukio gani ambayo ukiyakumbuka yanakupa amani na furaha?
Kikubwa tu amani na furaha kusema kweli, kwa sababu namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka muda niliokuwa nao na wakati niliofika nao, kwa sababu kuna wengine mpaka sasa hivi wana afya mbovu, kuna wengine mpaka sasa hivi wamefariki hawapo tena katika muda huu. Kwa hiyo mimi kikubwa na furaha mpaka wakati niliokuwa nao kwa kuwa hai na muda naendelea nao mzuri tu bila matatizo aina yote. Kusema kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwa furaha zote.
Na tukikumbuka labda katika vitu ambavyo vimekutokea katika maisha yako ambavyo labda vilikupa huzuni na hukutarajia.
Mimi kusema kweli katika vitu ambavyo vilivyotokea katika muda ambao niliokuwa jana mpaka muda huu niliokuwa nao, vitu vingi vilitokea vizuri kwangu, vingine vikawa vibaya, ila kuna memory ambayo sitoweza kuitoka katika kichwa changu. Sasa na mfano mtu ambaye ulifiwa na mama au mpenzi wako au mwanao au ndugu, kiwango ambacho kilichotokea katika ukubwa wangu, ikiwa kama mimi mwenyewe kuja kutolewa katika familia ambayo nilitegemea kitu ambacho kinatokea katika maisha yangu, nipigia kombolela na kuendelea na maisha yangu kwa mazuri, bahati mbaya au nzuri, kuja kutolewa katika maisha, kusema kweli stori sawa hilo swala kusema kweli kwa muda mrefu sana mpaka kufa kwangu, stori sawa swala kama hilo kusema kweli.
Hapo hapo tukizungumzia, unazungumzia kombolela, labda wakati unatenga ulikuwa hujatenga vizuri, kwa hiyo kwenye kubutua ikawa haijabutuka upande wako.
Hapana, hapana, narudia kuzungumza, labda inaweza ikawa vitu kama hivyo katika maisha au mwelekeo wa kimaisha. Inaweza kawa na mwenzio mkafanya malengo mazuri ya kibiashara, mkapatana vizuri kibiashara, kaja kwenye kipato kamkana mwenzio, au ikawa tamaa imekuzidi, ukawa tofauti na mwenzio katika maelewano yenu. Na katika vitu vingine vinavyotokea, tamaa, kipato ukiwa umepata unaweza ukamsahau mwenzio au ukamkimbia mwenzio. Kitu kama hicho ni kwa ufupi tu kipato kinachofanyisha mtu kwa katika malengo mengine tofauti na mwelekeo.
Baba, ni takriban mwaka mmoja na nusu sasa tangia tumekuwa tukiongea na wewe, kwa maana kwamba kama mzazi, lakini pia kama mtu ambaye ulipitia jambo ambalo lilikufanya ukakaa chini na likakuumiza labda kwa muda kidogo. Una lipi la kujifunza ukiangalia maisha yako tangia ukiwa mtoto ama niseme kijana mpaka sasa hivi, kwa maana ya ujana ukiwa ni maji ya moto tunasema?
Na ujana kitu cha kuangalia sana. Ujana ni vitu ambavyo unaweza ukapitia ukasahau mengi. Ujana unaweza ukafanya kitu ambacho afu baadaye ukaja ukafeli ukubwani. Ujana ni kitu cha kuangalia kwa karibu na familia. Ujana unatakiwa utekea sana na uangalie, yani ukishatoka katika ujana ukija katika lengo lingine tofauti na ujana, afu kama hujafanya kitu cha maana ukawa unafeli. Afu muda wa kuangalia ujana, unatakiwa uwe kitu gani unachokifanya katika ujana wako.
Usindikeze sana masuala mengine ya ajabu ajabu katika ujana, ambalo baadaye ujana ukiisha na kwa hauna mafanikio katika ujana wako, wala unakuwa huna kumbukumbu, hauna kitu chema ulichokifanya kwenye ujana wako, unabaki na majuto. Kwa hiyo kitu kikubwa kuangalia sana ujana, unafanya kitu gani ambacho baadaye kama Mungu akikuweka uhai kwenye utu uzima wako unakuwa na faida gani katika ujana ulipotokea.
Na katika hapo hapo tukizungumza katika hilo, unafikiri labda katika yale ambayo umepitia katika ujana wako na baadaye labda yakasababisha kutokea kwa mambo ambayo yalikuhuzunisha mno, unafikiri wewe mwenyewe ukiangalia na kurudi nyuma, kuna vitu ambavyo unafikiri usingevifanya vile ambavyo ulivifanya?
Hamna ujana, katika ujana vitu vingine mara nyingi ujana watu kama sisi wazawa ndio unakuwa unatupotezea ujana. Unakuwa una malengo sana, kwa sababu unaweza kukuta familia haipo mbaya zaidi, na hiyo ukijiangalia ujana umekuzidi, unafanya vitu ambavyo sometimes vya kuiga, unakuwa mtu unapotea bila kujielewa mbele, baadaye inakuwa vipi. Kwa hiyo vitu vingine kama vya kusema mzawa, chukulia mfano mzawa, na chukulia na mtu ambaye anatoka tofauti nje ya mkoa, akija kama Dar es Salaam moja kutafuta survival life, huwa anakuwa na spidi kubwa kutafuta maisha kuliko mzawa. Mzawa unakuwa uzawa umekuweka kitu ambacho cha kuweza kufikiria mbele, mpaka baadaye unapokuja kutwa kwamba umetosha toleka, yani Mwenyezi Mungu ashakuchukulia ile mipini yako au mizizi yako, unakuja kwamba unajikuta uko peke yako. Unapokuja kushtuka na ujana ambao unaanza kuisha tena, afu unajikuta naye tena usha let down tayari, unajikuta ushafeli, kitu ambacho kama hivyo. Kuangalia sana masuala ya uzao haya mabaya sana wakati ukiingiza na ujana, ukiwa kwamba una lengo la kufanya katika maisha yako, unapotea vibaya sana. Kikubwa sana unatakiwa mtu ukiwa katika ujana utulize kichwa, uangalie kitu gani unachokifanya katika maisha yako ya baadaye.
Hii ni Matukio Simulizi Yangu kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Tuko na Baba Abdul Juma Isack Luninze tukiangalia maisha yake takriban miongo mitano na ushee iliyopita, Mbale, Jinja mpaka Singidani. Tuko naye leo hapa tukiwa na dhumuni kubwa la kujifunza na kuendelea kujifunza, kuangalia yaliyopita, tulipoteleza, tuliposimama, lakini kubwa zaidi matarajio tuliyonayo kama watu tunaoishi katika dunia hii, kwa maana ya fikra, jamii na uchumi. Baba, katika mengi ambayo tumekuwa tukiongea, nimekuwa nikisisitiza kama ambavyo nimeandika katika kitabu cha Matukio kuhusu usamehevu.
No.
Usamehevu kwa maana ya kwako mwenyewe, kwa kuangalia pale ulipokosea, labda ukahisi ningefanya tofauti, lakini pia kusamehe kwa maana ya mtu ama watu wengine. Nataka nikuulize swali moja tu, umesamehe?
Unajua kusamehe iko katika sehemu nyingi. Kusamehe kwanza, hata sisi wenyewe hapa tunapoishi sasa hivi, bahati mbaya umeumwa au tatizo umekupata kubwa, wakati utapotubu kwa Mwenyezi Mungu wako ambaye alikuweka kwenye dunia, na yeye ndio ambaye mtawala wa dunia, ni muda huo hata ukifa basi yeye huwa mwepesi wa kusamehe. Kwa hiyo swali limekuja hata kwetu sisi binadamu, vitabu dini imetufundisha kusamehe. Nikiwa kama mzazi ambaye muelewa, na mimi mwenyewe niliwahi kusamehewa pia vile nyuma na wazazi wangu. Mimi kusamehe kwangu ni kitu ambacho chepesi, ni mtu mwepesi wa kusamehe, nimesamehe. Na mtoto akikunyia mkono au kujulia hawezi kuukata. Kwa hiyo mimi mwepesi wa kusamehe, kama kuna mambo yaliyonitokea katika nafsi yangu nimesamehe kwa moyo mmoja. Hata nikiingia ndani ya mwana wa Mwenyezi Mungu kwenda katika ardhi yake, mimi nimesamehe kwa moyo mmoja, ni mwepesi wa kusamehe kama Mwenyezi Mungu anavyosamehe. Kwa hiyo niko na imani, niko tu, sina kitu ambacho dukuduku katika nafsi yangu kwa mtu yote alionikosea, mimi ni mwepesi wa kusamehe. Kwa hiyo nimesamehe, niko tofauti, naanza upya na maisha yangu mapya.
Kifikra, kijamii, kiuchumi. Baba, katika hapo hapo tukizungumzia, kwanza nina furaha sana kusikia leo umekubali mbele ya hadhara kwamba umesamehe. Kwanza umejisamehe, lakini kubwa zaidi umesamehe na umeamua maisha yaendelee. Na kupongeza sana kwa hilo, nikiomba ardhi, mbingu na nchi ziweze kufunguka kukubariki, lakini pia kufungua njia katika yale ukubwa wake unaofikiria katika maisha yako, kwako, uzao wako na wale wote uwapendao katika maisha yako.
Asante sana.
Wakati uko katika wakati mgumu ambao ulikuwa unaona kama dunia yote imegeuka inakuzomea, ulifanya jitihada gani kuweza kujikwamua ili maisha yaende mbele? Nikiongea hili labda kuna mwingine ambaye kuna zito liko mbele yake ama limemkumba tayari ama litamtokea na ambaye atahisi labda maisha yamefikia ukomo.
Nikiwa kama mimi kwanza nijielezee mimi mwenyewe kama ilivyonitokea mimi mwenyewe. Mimi nitokea kama mimi mwenyewe, mimi kama mimi katika kifamily ambayo nilitegemea kwamba kuna familia yangu ambayo naishi nayo.
Nilipata mtu ambaye kwenye tegemezi kwangu toka mimi mwenyewe nimefeli, nilijua kwamba nishapata mtu akonipiga kombolela. Sema kweli, bahati mbaya au nzuri, nikaja nikatengwa kwenye kifamili, lakini bahati mbaya sio nzuri, ikawa sio riziki yangu. Kusema kweli, nilikuwa katika wakati mgumu, wakati ambao sijielewi, sijitambui, ila kudra za Mwenyezi Mungu nilipata watu wema kuninyosha, kunituliza, nikatuliza akili, nikaja nikafikiria. Wakaja wakanieleza, mtu unafiwa na mamako, unafiwa unachokipenda, unatoka nacho kitu ambacho unachokipenda, vitu vyote vinakuwa mtu unapitia na unavisahau. Ni mpito tu wa Mwenyezi Mungu, hujui kitu gani nacho kuwekea wewe baadaye kitokea kitu gani kingine kipya kwako. Kwa kusema kweli, nilipata wakati mgumu, lakini sio mbaya. Mwenyezi Mungu alinitia wepesi, nimesahau mpaka sasa hivi nimesahau, niko naendelea na maisha mengine. Kusema kweli, niko katika wakati mwingine, katika njozi zingine tena, yaliyopita yamepita, nimemwachia Mwenyezi Mungu kusema kweli.
Ni kama tunavyosema, nimejifunza, ninaendelea kujifunza. Na tukija katika suala lingine ambao tumekuwa tukiwasiliana mara kwa mara, kwa maana kwamba ya kukujulia tu hali, lakini pia kujua umefikia wapi. Kuna swala ambalo limekuwa likikutatiza kwa muda mrefu kiafya, ambao labda kutokana na sababu za kimaadili hatutaweza kulionyesha, lakini pia kwa ajili ya utu wako, lakini ambao sisi tumejiridhisha kwamba ni kweli limekuwa likikusumbua kwa muda mrefu, na nafikiri hata vyombo vya habari vilikuwa vimeongelea suala hilo katika kipindi muda tu mrefu. Unaendeleaje kwa sasa?
Kwa kikubwa kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa muda huu mpaka kuniweka. Kuna wengine mpaka sasa hivi wapo, kuna wengi tumekufa na maradhi mengi, wengine wamekufa kwa accident. Mimi ugonjwa wangu mara nyingi 90% nilikuwa Ocean Road first time. Kwenda Ocean Road baada ya kuchekiwa, walinikata nyama hapa wakanicheki, baada ya kunicheki wakaniambia kwamba na matatizo ya kansa ya ngozi. Lakini baada ya kutoka kule vile vile ikabidi niende nje na ndani, ikawa inabidi nianze na huduma za pembeni, madokta wa Kiswahili, yani wenyewe wanasema waganga waganga wa Kiswahili
Waganga wa kienyeji
wa kienyeji. Nikawa naenda huku na kule, mara nyingi ugonjwa ukawa unanirudia, mara nyingine nakuwa okay kabisa, nakuwa fresh, mpaka kuna watu wengine muda mwingine walikuwa wananishangaa nikitembea hivi, mtu mwingine hawezi kunielewa kama na matatizo gani ya kibinadamu, mpaka nikija kumuonesha mtu anabaki na mshangaa. Ila nitakosa kutoa shukrani kusema kweli, angalau Mwenyezi Mungu yupo, lakini yeye ndo anayekupa kwa kila kitu, anayekufungulia njia. Nikiwa na mwanangu wa Yari Zubeda ambaye yuko Ulaya, okay.
Uingereza.
Yeah, alitokea kunisaidia sana kupita kiwango, yani baada ya mtoto wangu, lakini imekuwa sana mpaka nimemweka moyoni kwa ni mtoto wangu wa ukweli mwenye roho ya imani, na vigumu sana kwa binadamu kwa wakati tunaoishi sasa hivi kujitolea kitu kama hicho. Kanisaidia sana, namwombea Mwenyezi Mungu amfungulie moyo kwa mimi na wengine ambao kama atakuwa na uwezo basi ajaribu kufanya, Mwenyezi Mungu amfungulie pepo za heri. Kanisaidia kwa kutosha, namshukuru, namshukuru, namshukuru sana. Ila kama kutakuwa kuna mtu mwingine anaweza akajitokea, kwa sababu matatizo ambayo yanajitokea na kujirudia, mwenye utambulisho au mwenye mtaalamu wa kuelewa matatizo ya miguu, kama kutakuwa kuna uwezekano tukaonana tukapata misaada zaidi, kupata utatuzi, mimi nipate afya njema zaidi kusema kweli.
Na vipi kuhusu katika hospitali ambao kabla ulikuwa unaenda, ulifikia wapi?
Ya hospitali nilikuwa naenda kusema kweli nilikuwa okay, ikawa vizuri tu, na huko nilipoenda kwenye tiba za kienyeji nikawa paka navaa viatu naenda vizuri. Ile tatizo inakuwa kwamba inaenda inajirudia, inaenda inajirudia. Sijajua tatizo ni nini zaidi. Lakini nikienda tena kama Ocean Road naambia kutumia dawa siku tatu naomba awe uko okay, uko fresh. Labda uendelee na pengine, nikienda pengine inakuwa yaani tatizo kama lile la kujirudia rudia. Sasa kutokana labda kuna vitu watu wanasema ukiwa na shida unaenda kila sehemu na watu wanazidiana. Inawezekana kuna mtu labda ana ufumbuzi zaidi ili swali likaisha kabisa. Yaani niko katika kiwango ambacho cha mwisho mwisho ili kupona kabisa kabisa. Lakini kama hivi unavyoona viatu nikivaa au mtu mwingine nikikutana naye njiani hawezi kunielewa kwamba na matatizo gani kiafya katika mwili. Hilo nalishukuru kwa Mwenyezi Mungu. Ila mimi mwenyewe ndo najitambua na tatizo gani na niko katika lengo gani. Kwa sababu nilitegemea kwamba kama katika familia yangu ambayo ya mwanzo niliokuwa nayo nilitegemea nayo linieleza kwamba atanipeleka nje. Nilikuwa kwamba nilikuwa nishakuwa na imani, lakini bahati mbaya ilikuwa sio riziki. Ikatokea kifamili tofauti, ikashindikana kufanyiwa kitu kama hicho. Lakini nilipofikia namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa naendelea vizuri, na nikitembea Kwa mtu mwingine vigumu kunielewa mimi na matatizo gani kwenye mwili wangu kiafya.
Ndugu mtazamaji, unaangalia Matukio Simulizi Yangu. Leo tuko na Baba Abdul Juma Isack Luninze ambaye tunapitia masuala tofauti, lakini kubwa zaidi tukiongelea yale ambayo amejifunza na anaendelea kujifunza. Pale ambako aliteleza akajifunza, akasimama, akavuta vumbi, lakini kubwa zaidi kuweza kuangalia yale yanayokuja mbele yetu ambayo ama kwa hakika labda yatakuwa mazuri na kufurahisha zaidi. Ningependa kutoa rai kwa mtu yoyote, tabibu, mganga, kwa maana ya daktari, ambaye kwa njia moja ama nyingine anaweza kuwa msaada kwa hali aliyokuwa nayo, iwe kikundi, iwe mtu binafsi ama taasisi, iwe Tanzania ama nje ya Tanzania. Tumekuwa tukimfuatilizia baba kwa muda kabla ya kukaa naye chini na kuongea. Ni tatizo ambalo limekuwa likimtesa na kumuondolea furaha wakati mwingine, na limekuwa likienda na kurudi, kwa maana kwamba kwenda na kurudi kwa maana tu ya mabadiliko ya kuongezeka ama kupungua kidogo. Tungependa mtu ambaye ataweza kujitokeza ama taasisi kuweza kumsaidia kupata suluhisho la kudumu kwa hali yake ambayo anayo kiafya, ambayo hapa tutoiongelea kwa ziada, kwa maana kwanza ya kutunza utu wake, lakini pia kimaadili aweze kujitokeza, tumsaidie baba aweze kurudi katika hali yake ya kawaida. Baba, hali hii ilikuwepo ukubwani ama ilianza tangia ukiwa mtoto?
No, hii mimi nimezaliwa kusema kweli mzima wa afya. Watu wanasema kabla hujafa hujaumbika. Haya matatizo mimi nitokea ukubwani nikiwa mkubwa na mwenye akili yangu timamu. Ulianza mguu wa kulia, nilikuwa najisikia kuwashawasha. Kaja nikafanya tu kufuatilia, mara nikajisikia kama sehemu tukatoka maji, kuja kufuatilia zaidi kama tukatoka usaha. Kaja katoka mguu kamia mguu hapa mwingine. Ndio masuala zaidi kufuatilia zaidi hospitali nikapelekwa Ocean Road kufuatilia, kakata ngozi kuja kucheki, ndio kanambia kwamba una tatizo la kansa ya ngozi. Katika ufuatiliaji huku na huku nikafanya dawa, nikapigwa mionzi, nikatoka pale nikauliza madaktari, akaniambia una uwezo wa kuendelea pembeni hata pengine, imani kwa sababu upate afya. Tatizo ndio likawa, lakini kusema kweli tatizo nimelipatia ukubwani, sio kusema kwamba nimelipatia utotoni au vipi. Ukubwani nikiwa na akili zangu na shughuli zangu nafanya vizuri kabisa.
Sisi tunakutakia kila la heri na tukiamini kwamba labda katika mazungumzo haya na kwa wakati ulio sahihi itatokea fursa ambayo itakuwezesha kupona kabisa, kwa maana kwamba tatizo hili kumalizika.
No.
Tukizungumzia kama ambavyo Matukio inaongelea swala zima la fikra, jamii, lakini pia uchumi. Katika nyanja ya uchumi unajishughulisha na nini?
Mimi mara nyingi nishakuwa kwenye interview nyingi watu wengine wale. Mimi najihusisha sana na viatu na nitaga mwenye midundo. Mimi ndo hobi yangu. Huwa mara nyingi naenda Ilala, naamka asubuhi, kuna sehemu naendaga kwa bwana mdogo mmoja anaitwa Yusufu. Yeye ndio shughulika na masuala kama hayo. Mimi hufika mara nyingi na point. Na point viatu ambavyo na uwezo wa kusema kwamba hiki mimi na wewe na kitu ambacho naweza nikakuta hata kiatu kichafu, lakini nikakiangalia kasema hiki na uwezo wa kukifua nikakiweka fresh. Baada ya kununua 200 nikaja nikakifua kikatoka vizuri, mtu akakipenda, nikakiuza hata 300 nikapata riziki ya kula. Na mara nyingi vile na uwezo wa kujua fulana nzuri au kwa ufupi ni mavazi ya kibinadamu, kuanzia kiatu, fulana na suruali, kuanzia jeans, t-shirt, suruali za kawaida za vitambaa. Ujuzi huo nao muda mrefu nilijifunza kufanya issue hizo tangu nikiwa mtaa Pemba Kariakoo. Tangu vitu hamna Tanzania nzima, mimi kwa kitoka shule ndo nashughulika na biashara yangu. Ila kutokana na sasa hivi nilivyo na wakati wenyewe kutokana na miguu, inabidi nitatafuta sehemu ambayo yenye umuhimu, ambayo ya kutulia sehemu moja, nitaongea na wateja wangu na kuwajulisha tupate sehemu ya kutulia kutokana na matatizo kutembea sana na huwa siwezi, basi nitafungua kisehemu na nitaanza biashara yangu ya kukaa sehemu moja, kusema kweli, Mungu akipenda, nikifanikiwa kufanya swala kama hilo hapo.
Kwa maana hiyo, kama nimekuelewa, unazungumzia swala ambalo unaweza kupata mahali ukawa na anwani kwamba mtu anaweza kufahamu baba yuko wapi, kwa maana ya Abdul Juma Isack Luninze na shughuli anazozishughulisha ambazo mwenyewe umezungumzia tangia au ukiwa na makamu mdogo, kwamba mpaka sasa hivi ni kitu unachokipenda kuuza viatu.
Ya. Ndio. Ndio.
Kwa maana hiyo ninafikiri ni wakati mwafaka kwa watu ambao wanaweza kuwekeza kwa baba, kwa sababu baba tayari ni mtu anafahamika, ni mtu mwenye jina kubwa ambalo sisi kama Matukio tukiwa tunajishughulisha na masuala ya kujenga taswira, ni kitu ambacho unaweza ukamtumia kwa maana ya uwekezaji, kwamba akapata kinachostahili kwake, lakini pia wewe ukaendelea kufanya biashara na wote mkawa mnapata faida, kwa maana kwamba kiuchumi kutoka katika ngazi moja kwenda katika ngazi nyingine.
Ya.
Baba Abdul Juma Isack Luninze, kwanza asante sana kwa kuja, lakini ningependa tuunganishe Vinywaji vyetu kwa afya, amani, furaha, matumaini, lakini pia ukwasi.
Mwenyezi Mungu atupe afya njema.
Mambo ni mengi na tunaweza kumpumzisha baba kidogo, ndugu mtazamaji. Merci merci beaucoup, muito obrigado. Fenshanganjini danke katika lugha maridhawa ya Kiswahili ninakwambia asante sana. Hii ni Matukio Simulizi Yangu kupitia hapa hapa Simulizi na Sauti. Tukutane wiki ijayo, tutakuwa tunaendelea na mazungumzo yetu kwa maana ya kujifunza na kuendelea kujifunza. Mpaka wiki ijayo, ninakwambia tukutane matukioni.